Nitume mimi Bwana, oh, nitume mimi Bwana, haleluya, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na nikukaribishe sana ndugu msikilizaji katika Morning Glory ya siku ya leo ambayo ni ya kipekee, ambayo nimependa nitumie nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu baada ya maadhimisho ya miaka 15 kwa kila mmoja, baada ya kusherehekea kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, na baada ya kusherehekea kuona wimbo mpya wa maisha ya miaka 15 wa ibada ya Kiswahili, lakini pia kuendelea kusherehekea kusimikwa kwa mchungaji. Na tuanze sasa ibada hii ya shukurani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, utupae kuvuka ngazi na ngazi, lakini utupae nafasi ya kupata siku mpya, utupae fursa ya kuona maisha kwa sura na kwa nyakati na majira mengine. Tunakusihi uwe pamoja nasi tunapoendelea na kipindi hiki cha shukrani siku ya leo. Endelea Mungu kujidhihirisha kwetu, na endelea Mungu kupokea sifa na heshima na adhama katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji, niendelee kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo yeye ametupa, ambayo ni ya kipekee kabisa katika siku nyingi ambazo tumepewa naye. Na hii pia ni siku ya thamani, imebeba uthamani wake wa kipekee ambao unatupa fursa ya kuona wazi ya kwamba Mungu ametupendelea, Mungu anatukirimu, Mungu anatustawisha, Mungu anatuhurumia. Na nipende kumshukuru sana pia kila mmoja kwa ajili ya ushirikiano wote katika kipindi chote cha maandalizi ya siku ya maadhimisho ya miaka 15 ya ibada ya Kiswahili. Na tunaendelea kumshukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Yamkini tusiseme kila nafasi, lakini kwa ujumla wote tupende kuwashukuru wote mliotuombea, wote mlioshiriki katika vitu mbalimbali, wote mliokuwa mmetutakia baraka nyingi. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo Mungu ameweza kuwatumia kwa nyakati mbalimbali. Na naendelea kushukuru kamati pia ya maandalizi, na washukuru pia washirika wote ndani na nje ya IYK au ibada ya Kiswahili kwa moyo wa mshikamano pamoja na moyo wa ushirikiano katika kutimiza na katika kuwezesha na katika kufikisha ndoto tulizokuwa nazo na mipango tuliyokuwa tumejipangia kwa ajili ya maadhimisho haya. Na naendelea kushukuru watumishi wote ambao wametutumia salamu za pongezi na kutakia baraka nyingi katika ibada ya Kiswahili hapa Columbus, Ohio. Hii ni ishara ya upendo, ushirikiano, ustawi baina yetu na ukomavu mkubwa katika kutumika katika jamii, lakini pia katika kumtumikia Mungu. Na ninapenda pia kuendelea kumshukuru watumishi wote mbalimbali ambao Mungu aliwapa nafasi ya kuhudumu pamoja nasi katika vipindi mbalimbali ndani ya ibada ya Kiswahili. Tunatambua nafasi yenu na tunatambua pia utumishi wenu, na tunaendelea kufurahia matunda ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yenu. Hii yote ni katika kujenga mwili wa Kristo. Na huu ningesema ni kurudia tena na tena, ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa kufurahi, ni wakati wa kuungana tena, kwa maana ya renew, reconnect and rejoice. Renew, rejoice, reconnect. Na ndugu zangu, ningesema tu ya kwamba Mtume Paulo anatukumbusha kupitia Warumi 12 mstari wa 5. Warumi anatukumbusha, Paulo anatumia Warumi kutukumbusha kwa habari ya umoja. Anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Viungo kila mmoja kwa mwenzake. Sijui kama Uliwahi kugundua ya kwamba wewe ni wa muhimu sana kwa jirani yako, muhimu sana kwa mwenzi wako, muhimu sana kwa mtoto wako, muhimu sana kwa jamii yako, muhimu sana kwa taifa lako? Tunaweza kutafakari ujumbe huu wa Paulo katika Warumi 12, ambapo yeye anatusisitizia zaidi swala la umoja na mshikamano wa sisi kama watoto wa Mungu na kama watu tunaompenda Mungu, akituonyesha ya kwamba sisi ni viungo vya mwili mmoja katika Kristo. Na kwa msingi huu anaweza pia kusema anataka kupendekeza, anataka kutuonyesha ya kwamba siku zote Ukristo au watu wanaomwamini Kristo wapo kwa sababu ya kujenga mwili na kumwonyesha Yesu kwa watu wengine, watu wengine waweze kumwona Kristo ndani yetu, na si tu wamwone Kristo kwa sababu sisi ni wachungaji, ni wainjilisti ama ni maaskofu, lakini ni pamoja na kila mmoja ambaye hana cheo chochote katika kanisa. Lakini huyu mtu ambaye hana hata cheo, kinachotakiwa kuonekana ndani yake ni Kristo tu, Kristo tu ndani yake. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na kama unaona kuna mahali ambapo tunapotaja habari ya Ukristo kumetawaliwa na matengano, basi ujue kabisa ndani ya hao watu Kristo sio namba moja. Ukiona mahali watu wakiwa wanaachana, watu wakiwa wanagombana, watu wakiwa wanasingiziana, watu wakiwa wanatakiana yaliyo mabaya, ukiona namna hiyo, basi ishara kubwa sana ni kwamba Yesu Kristo hayupo miongoni mwa hao watu. Na katika umoja tunasimama katika familia, tunasimama kama familia moja, na tunasimama kama mwili mmoja katika Kristo Yesu ambaye ni kiongozi kwa njia ya yule Roho Mtakatifu wake. Ndugu zangu, maneno haya ningependa tu kusema ya kwamba yanasisitiza zaidi dhana ya kwamba ingawa sisi ni wengi, kila mmoja wetu ni sehemu ya mwili wa Kristo, tukishirikiana na kusaidiana kama viungo vya mwili vinavyofanya kazi. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba tofauti zetu hazitufanyi tuwe mbali, bali tofauti zetu zinatupa fursa ya kuungana katika umoja, msamaha na kusaidiana na kuomba msaada wa Roho wa Mungu kila siku katika maisha yetu, bila kujali ya kwamba jana uliomba, lakini kila siku tunahitaji kuomba msaada wa huyu Roho. Kama vile viungo vya mwili vinavyofanya kazi pamoja kwa afya na ustawi wa mwili mzima, ndugu zangu, sisi pia kama waumini, sisi pia kama wanajamii, sisi pia kama watu tulioitwa kujenga na kuimarisha kanisa letu, jamii zetu, natamani kutambua thamani yetu sisi kwetu binafsi pia na kwa watu wengine, ndani pamoja na nje ya familia zetu, ndani na nje ya jamii zetu, ndani na nje ya nchi zetu, ndani na nje ya makundi yetu na vyama vyetu vya kijamii. Huu ni wito kwa viongozi wa ngazi zote katika jamii kukumbuka kuwajali watu ambao wanawaongoza, kukumbuka kujitolea kuliko kupenda kupokea, lakini pia kukumbuka kufanya kazi kwa bidii kuliko kupenda kutumikiwa. Kiongozi anayetambua na kuthamini tofauti za watu, lakini na kuzitumia hizo tofauti si kuwagawa watu, lakini kuwafanya wawe na umoja na ushirikiano na mshikamano, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi na kujenga umoja na ushirikiano. Ni jambo ambalo linatuonyesha mfano mzuri wa kiongozi anayewaonyesha watu njia, kiongozi anayewaonyesha watu mwelekeo ulio mwema, kiongozi anayeongoza watu kuonyesha njia ambayo Yesu Kristo angependa tuipite. Na huu, ndugu zangu, ni wakati wa kukubali kufungua milango ya fahamu zetu na kutambua kwamba sisi ni wa thamani, kwa sababu si tu ya kwamba mimi niko peke yangu, mimi nina hiki, mimi nina nafasi hii, mimi nina heshima hii katika jamii, lakini uthamani huu ya kwamba kila mmoja wetu ni wa thamani kwa mtu mwingine. Nakumbuka mfano wa mama mmoja anaitwa Helen Keller, aliyekuwa mwandishi na mwanaharakati wa haki za watu wenye ulemavu. Huyu mama alikuwa ni kipofu na alipata huo upofu na na kuwa kiziwi tangu akiwa na miezi 19 baada ya kupata ugonjwa fulani katika mwili wake. Pamoja na changamoto zake zote, Kela alifanikiwa sana. Mungu alimjalia kupata elimu ya juu akiwa pia mtu wa kwanza kiziwi na kipofu kupata shahada ya sanaa. Na ndugu zangu, huyu ndugu katika maisha yake hakuwahi kuwa mwanasiasa sana au kiongozi wa kisiasa katika eneo fulani ambalo aliishi yeye, lakini pia alikuwa kiongozi wa kimawazo. Ningesema alikuwa ni kiongozi wa kimkakati, kiongozi mhamasishaji wa haki za kijamii, aliyetumia sauti yake kuleta mabadiliko, kuhamasisha umoja na ushirikiano miongoni mwa watu. Hakutumia sauti yake kuleta utengano. Hakutumia sauti yake kuleta mambo yake mwenyewe. Hakutumia sauti yake kuhamasisha tamaa zake mwenyewe, lakini alitumia sauti yake, licha hakuweza kuona wala kusikia, lakini mawazo yake yaliweza kuhimiza jamii ili iweze kuwa na umoja. Tunapoelekea kukumbuka fikra za ndugu zetu mbalimbali ambao wamehimiza umoja, jitihada za wengi katika kudumisha umoja na ushirikiano, Mungu kupitia maneno yake na kupitia majira haya ambayo tunapitia ya Pentekoste, anatukumbusha kupitia kinywa cha nabii Yoeli mlango ule wa 2 mstari wa 18 na mpaka ule wa 29 kuhusu nafasi na umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu tunapokuwa tukijiengage katika kuhamasisha umoja na ushirikiano, tunamuhitaji Roho Mtakatifu. Katika sehemu hii, kitabu hiki cha Joeli, Mungu anajibu maombi ya watu wake kwa rehema na neema. Anawahakikishia ya kwamba ataleta urejesho na baraka baada ya kipindi cha taabu na uharibifu ulioletwa na nzige. Sasa kipindi hicho cha kina Yoeli kulikuwa na uharibifu ulioletwa na nzige, lakini yawezekana katika maisha yetu uharibifu ambao ulikuwa umetokea au ambao unatokea au ambao utatokea, yawezekana usiletwe na nzige, yawezekana ukaletwa na maneno yetu, ikaletwa pengine na fikra mbaya katika jamii. Yawezekana uharibifu ukaletwa na mawazo mabaya yasiyo ya kujenga katika jamii yetu. Yawezekana uharibifu ukaletwa na viongozi ambao wana ubinafsi, wasiopenda kuendeleza ustawi wa kijumla, ustawi wa kuangalia future, ustawi sio wa kuangalia leo. Yawezekana uharibifu ukaletwa na watu ambao hawapendi amani kabisa katika jamii. Mungu anatuhimiza ya kwamba ili tuweze kuleta mafanikio na ustawi katika jamii, nasema anaturudishia watu wake miaka ambayo ililiwa na nzige, miaka iliyokuwa imeharibiwa na tunutu, miaka ambayo iliharibiwa na watu wabaya. Ndugu zangu, natamani sana Mungu atusaidie. Uharibifu wote ambao ulikuwa umetokea ama ambao shetani alijua ya kwamba sasa hakuna namna ambavyo hawa watu watarudi pamoja, hawa watu watamtukuza Mungu pamoja, hawa watu wataabudu pamoja, hawa watu watania pamoja. Mawazo ambayo adui alikuwa ameyatengeneza, tunasema katika maneno haya ya kinabii ya kwamba Mungu ataturejeshea umoja na furaha yetu. Mungu ataturejeshea moyo wa ibada. Mungu anaenda kuturejeshea amani. Mungu anaenda kuturejeshea kundi. Mungu anaenda kuturejeshea mshikamano na nguvu kubwa katika jamii yetu. Ndugu zangu, natamani Mungu atusaidie. Anaendelea kutukumbusha ya kwamba anatoa ahadi ya kumwaga Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja wetu, akisema kwamba wana na binti zetu, wana na wazee wetu na vijana, pamoja na kila mmoja wataungana katika kuwajibika kwa kazi maalum. Anasema mabinti watatabiri, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Hii ni ishara ya kwamba kila mmoja Mungu anaenda kumreposition, kila mmoja anaenda kumweka kwenye nafasi yake. Mungu anapokuweka kwenye nafasi yako, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kubali kuwekwa kwenye hiyo nafasi, kubali kutumika. Ni heshima sana Mungu anapokupa nafasi ya kumtumikia katika udogo, katika nafasi yoyote anayekupa, katika ukubwa au katika cheo chochote anachokupa, ni heshima kubwa sana. Hii inaashiria kipindi cha kiroho ambacho uwepo wa Mungu Unashuka kwa ajili ya kutusaidia kuishi maisha ya tunda la umoja, maisha ya kutoa, maisha ya kuonyesha tunda la umoja na ushirikiano katika mambo yote ndani ya Kristo. Tunahimizwa kwamba Roho Mtakatifu ni kiungo cha umoja. Roho Mtakatifu ni kiungo cha ushirikiano. Roho Mtakatifu ni kiungo cha mshikamano katika jamii. Kamwe tusikubali watu wale wote ambao wanatumika au wanapanga katika kututenganisha, katika kutuvuruga amani, katika kuondoa mshikamano kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya makabila, kwa misingi ya itikadi ya vyama mbalimbali vya kijamii, kwa misingi ya makundi yenye milengo mbalimbali. Ndugu zangu, daima dini, madhehebu na makabila, vyama vyetu na makundi mbalimbali miongoni mwetu yatumike kuongeza ari ya kurekebisha, ari ya kufurahi, ari ya kuwa pamoja, ari ya kustawi katika maisha ya kiuchumi, kiroho na kijamii na kifamilia. Mungu wetu atusaidie sana. Kauli yetu tunaendelea kusimama nayo ya Renew, Rejoice na Reconnect. Ye Mungu ambaye ameanzisha kazi njema ndani yetu, akaendelea kutu renew, akaendelea kutupa rejoice ndani yetu, akaendelea kutupa joy, akaendelea kutupa connection miongoni mwetu siku kwa siku. Na Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutushikamanisha sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa kusema nasi na kutukumbusha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kuimarisha umoja na mshikamano baina yetu. Tunaendelea kukusihi Mungu kwa jinsi ambavyo Bwana umeendelea kuwa ni mponyaji katika mambo mbalimbali. Umeshughulikia uponyaji katika mambo ya kiuchumi. Mungu unashughulikia uponyaji katika mambo ya kiafya. Mungu unashughulikia uponyaji katika mambo ya mifumo mbalimbali ya kijamii. Tunakusihi, endelea kuwa miongoni mwetu. Endelea kufanyika mtu wa kwanza na kiongozi wa kwanza kwa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunawaleta kipekee walio wadhaifu, tukimkumbuka dada yetu Anita. Tunamweka mikononi mwako, tunamtaja mbele ya madhabahu yako Bwana, tukiomba umhudumie, umsaidie katika jina la Yesu. Wako wengine ambao wako ICU sahi, wanatafuta kusikia neno la msaada, neno la Yesu, la Kristo, wanatamani kusikia neno la matumaini, wanatamani kusikia neno la uponyaji. Katika jina la Yesu, mahali popote mlipo, neema ya Kristo ikutane nanyi. Katika jina la Yesu, neema ya uponyaji ikutane nanyi. Mungu, tunaweka mikononi wale ambao Mungu amepunjwa haki zao. Wakumbuke Bwana katika makundi yao, wakumbuke mfalme amani katika kilio chao, wakumbuke katika mahitaji yao. Katika jina la Yesu Kristo, ukafanyike kuwa kiongozi kwao, ukafanyike kuwa msaada kwao, ukawe ni Mungu kwao, ukawe ni kiongozi kwao, ukawe ni mfalme kwao, ukawe baba kwao, ukawe mfariji kwao. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya Mungu, tukiwa na imani ya kwamba umetusikia, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Basi na Bwana Mungu aliye mwaminifu na aliye mwema ndani ya maisha yetu atubarikie na kutulinda, atuangazie nuru za uso wake na atufadhili, atuinulie uso wake daima na kutupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ibarikiwe siku yako sasa na hata mwisho. Amen.